Naam, mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari. Leo tumetembelea maeneo fulani ya Mtongani hapa katika tawi la Young Africa, ambapo gumzo kubwa mjini hapa sasa hivi tangu jana ni kuhusiana na bango kubwa ambapo wameweka maeneo fulani viunga vya Dar es Salaam kuashiria zile goli 5-1 kuhusiana na Young Africa pamoja na Simba Sport Club katika ile dabi ya tarehe 5. Kwa hiyo kila mtu anasema lake, kila mtu anasema lake. Nipo na katibu wa tawi la Yanga Kwanza pamoja tunaweza maeneo ya Mtoni Mtongani hapa. Kaka, habari yako?
Habari safi kabisa.
Bwana, kilichowafanya mpaka hii leo shamra shamra ziendelee mpaka kwenye mabango, kana kwamba paka wenzenu wakaenda mbali zaidi wakasema tuanze kutumia sheria au la, maana wameona nembo yao imekaa sehemu ambapo wao hawakutaka, kinyume na makubaliano. Ni kitu gani
Swala la nembo, nembo ni kitu kikubwa sana katika timu, lakini nembo zinakuwa na makubaliano ya baina ya watu na watu. Swala la nembo kukaa kwenye bango, sio kwenye bango tu. Sasa leo imechorwa nembo imekaa kwenye bango, lakini jezi ya Simba ina nembo haina?
inayo?
Tumemfunga Simba, angekuwepo mchezaji pale na nembo yake, nayo angetaka walipwe. Ni swala ambalo halitoweza, ule ni upinzani, yani ni utani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Sisi tuna furaha kutokana na jinsi gani walivyokuwa wanatukera, na sisi tumewakera zaidi. Kwa vile kama tumewakera, watu wache tufurahi, na wao sisi tunawaombea wazidi kugombana kama wanavyogombana, wazidi kugombana.
Lakini 2012 wao waliwafunga goli 5-0, lakini maskini ya Mungu anasema hatujawakera kama wanavyotokera sisi sasa hivi.
Yanga kaida yetu hatuna dogo, wanaloliona kwa wao dogo kwetu sisi linakuwa kubwa.
Kuna nini
Hata supu hawakupika kwa sababu hata ng'ombe hawakupata juu ya kutufunga bao 5, lakini sisi tumewafunga bao 5 na ng'ombe 10 tumepata na supu imenyweka.
na supu ikanyweka.
Umeshanielewa? Na tulikuwa tunawaambia sasa hivi watulie, hii ndo Yanga.
Sasa hivi watulie. Na inasemekana pamoja na moto wote mliokuwa nao da Young Africa sasa hivi kwa upande wa wachezaji, lakini kuna vifaa vingine vinakuja muda wote.
Hiyo ndo kawaida yetu, kwa sababu sisi huwa sisi Yanga kubwa kuliko mchezaji, Yanga kubwa kuliko kiongozi, Yanga kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote sisi akituzingua tunakuwa na maamuzi. Tulimtoa pale Juma Abduli, Kevin Yondani, yule kijana namba 3 yule nani sijui, tuliwatoa wachezaji karibuni watano, wa kwanza wale, alafu ndo wakaja kina Bangala.
Bangala. Wale wa mwanzoni.
Tumemtoa Saido, amemuokota wao. Umeshanielewa? Tumemtoa Bangala kenda Azam, tumemtoa Juma Shabani kenda Azam, tumemuuza Mayele, umeshanielewa? Lakini tumeleta vitu vikubwa kuliko vile. Sasa hivi tunaongeza vikubwa kuliko vile. Tunawaambia tu kama wanataka ushindani na Yanga, waache brabra, wasajili kikweli kweli.
Waache.
Brabra waache.
Umezungumza hapo kwa Yanga kubwa kuliko Mayele, Yanga kubwa kuliko injinia, Yanga kubwa kuliko wachezaji wote, viongozi, kuliko mashabiki. Unamaanisha, unataka kuniambia kwamba kuna baadhi ya timu inakuwa mtu mkubwa kuliko timu?
Ndo maana yake. Kwanza wewe chukulia tu transformation ya timu imeanza wao Simba. Yanga tumefuatia. Yetu sisi ishapiga hatua mzuri tu, ina 95%. Ya kwao ndo kwanza ina 2%. Anatoka kiongozi aliyejichagua yeye kama mkurugenzi au kama mwenyekiti wa bodi, anatoka yeye anamchagua mwenzie akae pale kwa kipengele kipi? Katiba yao inasemaje? Sababu Simba hata katiba yao sasa hivi hawaielewi, hawaitambui. Waliitengeneza wenyewe, wanaitumia wenyewe, lakini hawaitambui. Anajiuzuru kiongozi, yeye ndo anamchagua, wakati 51% ni wanachama wakiongozwa na Mangungu pale. Umenielewa vizuri? Na ndo wenye nguvu na ndo wenye timu yao, lakini anatokea mtu kuwa ile ndo timu yake. Sasa sisi tunawaambia tu waache brabra, wajifunze kwa Dar es Salaam Yanga African.
Wajifunze kwa Yanga.
Wajifunze haya yanayofanyika. Da Yanga African iko straight, imenyoka, haina mbilinge mbilinge. Ndio maana wanaona tunapata raha kila siku na tunanenepa kwa ajili ya Yanga kwa sababu imenyoka.
Haya.
Kiongozi wetu bado bwana mdogo, mtoto mdogo tu, lakini akili nyingi.
Inafanya kazi.
Msemaji wetu mtoto mdogo tu, lakini akili nyingi. Mwanasheria wetu Watu wa kamera na kila, yani pana watoto tu wamejipanga pale, lakini sheria. Juzi niliwasikia wanagombana, timu haina hata baraza la wazee. Sisi tuna wazee, washauri. Wanashauri hapa, vijana nendeni hivi, nendeni hivi, nendeni hivi, mambo yanakwenda safi.
Kabisa.
Kabisa, hayana masiara.
Kumbe upande wa pili baraza la wazee hakuna.
Litoke wapi? Na kule timu ya Mo na Try Again. Mangungu amemweka kama bahasha tu ya kufungia barua.
Na okay, hapo hapo kusema Mangungu amemweka kama bahasha la kufungia barua. Inasemekana kwa Mangungu yuko upande wenu, yani ana uyanga yanga. Hilo kwa upande wako wewe kama katibu, ushawahi kulisikia sikia?
Hayo ni maneno, unajua sikio la kufa alisikii dawa. Walivyotufunga tunachukulia katika misimu hii mitatu minne. Walivyotufunga bao mbili, Mangungu hakuonekana mbaya, na mimi Mangungu simuoni kwamba mbaya. Mangungu alisema wazi hata kwenye mkutano wao mkuu, mkutano mkuu wa uchaguzi kumchagua Mangungu.
Alipokuja Manzoki pale.
Alisema nitawafunga Yanga. Na alitufunga bao mbili bila. Alivyotufunga kazi yake imeisha, akasema nimemaliza kazi, mnataka nini tena?
Ni moja ya kampeni zake kumbe.
Mnataka nini tena? Leo ikifungwa Simba ya Mangungu, ikishinda ya Mo na Try Again. Sasa Mangungu wamemweka kama chambo tu. Hata kocha alikuwa kama chambo tu.
Kwa hiyo kuondoka kwa kocha ile ni kafara.
Lakini wanyoshe mambo yaende vizuri katika upande wao kama Yanga, au waje hata hapa kwenye tawi la Mtongani hapa, aje Try Again, aje Mangungu, aje Mo, tutamkaribisha alafu tutampa maelekezo jinsi gani timu inavyopelekwa.
Mtamkaribisha. Asiende makao makuu, hapa tu panatosha.
Hapa tu panatosha. Makao makuu kule professional kule kuna maprofesa kule, aje hapa kwa watu wenye PhD.
No. Tawi tulina watu wenye PhD.
Tawi lina watu wenye PhD kama mimi.
Hatari sana. Bwana, sasa katibu, nataka tuzungumze kitu kimoja. Kwa mfano tarehe 5 haya mambo yangegeuka, ingekuwa kinyume. Mmepigwa 5 pale. Kocha kwa upande wenu naye angekuwa kibarua kimeota nyasi au nyinyi mngekuwa na subra kidogo?
Sisi Yanga ukiona tumefanya maamuzi, tunafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Tulifanya maamuzi kwa Mchunga, tulifanya maamuzi kwa Madega, maamuzi yaliyokuwa sahihi. Si hatugombani na wachezaji. Mchezaji umemweka kambini achukue rushwa muda gani? Umenielewa vizuri? Sisi tunaangalia tumekosea wapi, nini tufanye. Walivyochukua makombe miaka 4 mfululizo hapa na kina Mwakarobo, sisi tukaona tujipange, kwa sababu sisi tuna uchungu kwanza na timu yetu. Hapa hatua tuliyofikia, tumefikia kwa juhudi zetu sisi wenyewe kuonesha ushirikiano kati ya wachezaji, wa viongozi na sisi wanachama pamoja na mapenzi na mashabiki. Unakumbuka tulikuwa tunatembeza bakuli sisi. Simba hawawezi kutembeza bakuli. Kama wameshindwa uvumilivu hawawezi kutembeza bakuli. Lakini sisi tulikuwa tunatembeza bakuli, tunaweka michango pale pale uwanja wa Taifa, tunachangizana kwa ajili ya posho za wachezaji. Tumevumilia, tumevumilia, Mwenyezi Mungu akasema Mungu hamtupi mja wake.
Kabisa.
Tukaweka mkutano mkubwa kuwaomba watu watuchangie. Ndo lengo lilikuwa la ile mkutano, lakini akajitokeza na GSM pale pale.
Sawa sawa.
Tumempata GSM, tukamwambia sisi tuko straight. Na hapa tunataka tuweke watu wenye uwazi na ukweli. Hatutaki filigisu filigisu chupuli chupuli kama hizi za makolo, hatutaki. Basi wamekaa watu wenye uwazi na ukweli. Unaona tunatoa vyuma tunaleta vyuma.
Mnatoa vyuma mnaleta vyuma.
Wao wanawang'ang'ania kina Kapombe kina nani kina nani. Hebu muangalie tulivyomwacha Bangala. Angalia tulivyomwacha Juma Shabani.
Bado alikuwa wa moto.
Angalia tulivyomwacha Mukoko. Angalia, wote walikuwa wa moto.
Bado alikuwa wa moto.
Lakini tumeondoa wale, tumeleta watu. Na wao wajifunze. Wasing'ang'anie watu mpaka wafanane sura.